Precious blood of the Lord.
Zimo nguvu.
Nguvu ya ajabu
Ni
mwa Yesu.
zimo nguvu.
Nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Ninaenda kuomba kulingana na maono niliyopewa.
Naondoka tembea mwa Bwana kijito cha
Kulikuwa na nyumba imejengwa kitambo sana. Nyumba hiyo imeachwa muda mrefu.
mikononi umo
Nyumba hiyo imejengwa ni ya mawe
Bwana kabisa
na ilionekana ni mahali pa biashara kwa maduka. Na nilipofika pale nikaanza kurenovate nyumba hiyo.
naondoka tembea mwa Bwana
Nikaanza kurenovate hiyo nyumba.
kijito cha takasa
Nilipoanza kurenovate nyumba yenye ilikuwa imedharauliwa ni zee sana,
naondoka kutembea nuruni mwa Bwana.
ikaanza kuonekana mpya. Unisikize mimi,
Kijito hei hai
hiyo nyumba yenye ilikuwa inaonekana ni zee sana, imeachwa miaka mingi,
kijito cha utakasa
ni kana kwamba mwenye alikuwa anaijenga alikufa na hayupo.
naondoka kutembea nuruni mwa Bwana.
Kwa hivyo hii nyumba nikaanza kuitengeneza,
Kijito cha
na nilipoanza kukamilisha kuweka paa,
hoi
ikajulikana kwamba watoto wa mwenye nyumba hii kumbe walikuwa wamewekwa kando, na mmoja wao binti msichana akaja akasema, asante kuja kujenga nyumba hii.
tahela moyo musi tahera mosi tahera kulinda
Baba yetu aligharimika akaenda, mama yetu aligharimika akaenda, asante kuja kutengeneza nyumba hii.
yara kulinda
Nami nikaona nimemaliza kujenga nyumba hii.
harakulinda
Kuna mtu akataza mtu huyu chenye anafanya, ama nyinyi wote ni wajinga?
sayara kulinda yara kulinda.
Kwa hivyo wakati huo furaha ikakuja na dunia yote ikashangilia kwamba mayatima wametengenezewa nyumba na imerudishwa ikiwa nzuri, na biashara zikaanza na watu wengi wakaingia ndani na biashara nyingi zikawekwa ndani. Neno hili liangukie yeyote mwenye anasikia kwamba ameachwa. Neno hili lipate yeyote mwenye anaona kwamba ametengwa. Neno hili zuri lishuke kwa yote mwenye amekuwa akiomba miaka mingi. Neno hili lenye naongea lishuke kwa yote mwenye anatamani kuona wema wa Mungu. Maono ya pili, nikaona samaki nyingi mno na hazikuonekana samaki za huku. Na mtu huyu nikamuuliza ni za wapi, na akaniambia hizi zimetoka nchi ya nje, na ilionekana ni mahali pa soko pia. Na ili upewe samaki una book kabla yake kwa mafuta. Hakuwa anapata nafasi, haungepata samaki yenye bado iko pale yenye haijanunuliwa. Na zikawa nyingi mno. Nikaanza kumshauri, nikamwambia ungepeleka mahali fulani ungeuza kupindukia. Na akaniambia hata watu wa huko wanakuja kununua hapa. Nami nikamwambia ni Mungu amekupa kibali. Na mtu huyu hakuwa na kibanda cha kufanyia kazi, na nikaanza kujenga kibanda cha chuma, na watu wakajaa pale, na samaki wake walitembea mno, na pesa zake nilikuwa namwambia leo umeuza mamilioni. Mambo haya ninaongea yashuke kwa yeyote mwenye anatamani, yafike kwa yeyote mwenye anatamani, yaonekane kwa maisha yeyote mwenye anatamani, katika jina la Yesu. Neno la mwisho nikaona aina ya mazishi, na mtu huyu aliyemzika alikuwa amefanyiwa mazingaumbwe, na walipokuwa wanazika, nami nikaonekana kwamba niko chini ya ardhi, na nikakutana jeneza lake, na nikamshika mkono nikamtoa kwa udongo, na nikapaa na yeye. Na baada ya watu kuondoka akisema kwamba tumewaweza, Nikarudi na mtu huyu, nikaambia familia yao hajakufa, yuko hai, na wote wakashangilia Mungu. Mambo haya yapate yote ambaye nasikia neno lenye naongea, maisha yenu yarejeshwe kwa jina la Yesu. Na kwa sababu ya mambo tatu haya, nataka niombe kulingana vile nilionyeshwa, na ninaenda kukamata mkuu wa shetani, na wewe unisaidie kukamata wenye wako kiwango chako. Najua kwamba viwango vyetu ni tofauti. I'm a general and I know you are an officer. Najua kwamba you are a soldier. Wewe ni askari, mimi ni mwamrishaji, mimi ni commander, mimi ni general, mimi ni mkuu, mimi ni director mahali pakubwa. Nataka niamrishe kiwango changu kwa kiwango chenye nimepewa. Siwezi kuwa instructor na nitoshane na wewe. I'm instructor today, nataka nisimame kwa zamu. Ambie jirani yako simama kwa zamu yako. Mwambie pigana kwa zamu yako. Nilikuwa nafikiria washirika wa kwanza ni wachungaji wenye nataka nisikie sauti zao zikiwa juu kwenu. Ambia jirani yako simama kwa zamu yako. Mwambie simama kwa zamu yako. Sasa nataka niingie kwa vita. Mwambie chunga usipigwe. Okay, akipigwa na usikie kitu kimemshika, achana na yeye. Usianze kusaidia watu wenye wewe mwenyewe unajua utapigwa. Ukiinama utapigwa, achana naye. Kama ni maiti tutairudia baadaye. Lakini nataka niongee na maskari wenye wako tayari. Ninaingia mahali pale kwanza vita. Kila jini kwa anga hili, kila devil worshipper mahali hapa,